Walimu oye! Leo ni siku yenu na ni siku muhimu sana ambayo viongozi wenu wameamua kuweza kuwaita, kuwatia moyo, kuwatia motisha na kuwapa ari kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Hongereni sana na mjipigie makofi mengi. Mmemwona hapa mwalimu wa Juma Selemani yupo? Mmemwona? Haya. Kwanza kabisa ni washukuru sana mkurugenzi pamoja na afisa elimu sekondari kwa heshima ambayo umenipa mimi pamoja na timu yangu kuhudhuria katika hafla hii maalum kabisa kwa ajili ya kutambua mchango wa walimu katika kuwafundisha na kuwalea watoto wetu. Lakini si hilo tu, kazi kubwa ambayo walimu wetu wameifanya, na sote tumeambiwa kwamba walimu wetu wametutoa tulikotoka. Tulikuwa tunalegalega katika matokeo, na ukiangalia kwa nature ya wilaya yetu na wanafunzi walioko katika wilaya yetu, hali ya ufaulu ilivyokuwepo huko nyuma, kutoka tulikokuwepo mpaka asilimia 99, kazi si ndogo hata kidogo. Hongereni sana. Na hilo kusema kweli, nilivyofuatwa na kuambiwa nije kuwa mgeni rasmi, na kwa sababu nilikuwa natambua hayo siku sita, na niliwiwa nikawa na hamu na shauku kubwa kuweza kuungana nao, nije niwaone kwa sura, tuje tusikilizane, tuongee. Lakini mengi yameongewa hapa na viongozi waliotangulia, wamesema mengi ambayo yalikuwa ni msingi wa hiki kitu ambacho kimetukusanyisha leo hapa. Niwapongeze wale wote ambao walipata nafasi ya kuzungumza hapa. Kwa hakika maneno yenu yanatia moyo, maneno yenu yanawapa nguvu, na maneno yenu yatawapa ari zaidi walimu hawa, na naamini kiwango cha ufaulu katika siku zijazo kitakuwa zaidi ya ambacho leo tunakisherehekea. Hongereni sana. Niwapongeze pia vikundi vya burudani, vijana wangu wa Sabodo, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Hivi hivi niwaambie, leo hii tumeona hivi, lakini kesho tutakuja kumuona Madina Hemed Omar, utakuja kumuona kwa televisheni zetu hizi. Niwaambie, ndoto huwa, yani wakati mwingine watu wanasemaga hivi hivi, ukiwa na ndoto na matamanio ya kuwa nani, yani utakuwa kwa namna ambavyo wewe unajitengeneza leo.
Kwa majina naitwa John Nkoko na kaimu ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Leo tulikuwa na shughuli maalum katika halmashauri yetu ambapo tumeandaa hafla kwa ajili ya kuwapongeza walimu kwa kazi nzuri walioifanya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na maandalizi ambayo tuliandaa kambi maalum, kambi tatu katika shule ya sekondari ya Mustafa Sabodo, shule ya sekondari Ziwani na shule ya sekondari Nanguruwe. Kwa kweli walijituma, waliandaa vijana wetu vizuri na hatimaye tumeona matunda, kwa maana kwamba ufaulu wa vijana wetu mwaka huu tulikuwa na ufaulu wa asilimia 99.5, na kwa mara ya kwanza halmashauri imeweza kuondosha zero katika matokeo ya kidato cha 4. Kwa hiyo jambo hili hatukuona kama ni jambo dogo, tukawa ni busara kuwaita na kufanya hafla kuwapongeza na wenzetu wa idara ya elimu sekondari kwa kushirikiana na chama cha walimu wakuu wa shule, kwa wakaratibu zoezi hili, tukaona leo ni vizuri kuandalia vyeti, kuwapongeza, na jambo hili linatia moyo. Ni jambo ambalo tumeliandaa kwa namna ya kutaka kuwatia hamasa zaidi na kuwashukuru kwa maana kazi walioifanya ni kubwa sana. Lakini pia kupitia hafla hii pia halmashauri pamoja na uongozi wote kwa ujumla wa wilaya na kupitia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa mgeni rasmi, tumetumia fursa hii pia kuipongeza serikali kwa namna ambavyo imeendelea kuleta fedha za ujenzi wa miundombinu, kutuletea walimu ajira mpya ambao wamekuja wengi sana kwa mwaka jana, mwaka juzi, kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo kupitia hafla hii pia tumetoa shukrani zetu kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kutuletea fedha nyingi za ukamilishaji wa miradi. Na tulikuwa tuna shule ambazo zilikuwa kata zetu 21, kata moja ilikuwa na shule ya sekondari, lakini kwa taarifa za leo zilizotoka tumepata fedha shilingi milioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Sekwip katika kata ya Mpapura.
Mimi naitwa Mwalimu Lulu Nchia, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Kwa kweli kilichofanyika leo na kwa pongezi zilizotoka sio kwangu tu, lakini hata kwa walimu, ni haki yao, ni stahili yao. Yaani wanastahili kabisa kupongezwa kwa namna hiyo. Na hata kama tumewapongeza hapa na kwa kidogo tulichowapa, lakini bado kwa kazi kubwa walioifanya wanastahili kupongezwa zaidi. Hii sherehe kwanza lengo lake ni kuwamotisha walimu. Na ukipita ukawauliza walimu, kila mtu anakuambia mwakani na mimi lazima nipokee zawadi. Kwa hiyo maana hii sherehe, unajua sisi walimu tunapenda kuthaminiwa. Mwalimu yani akifanya kitu kama mwanafunzi wake tu. Darasani mwalimu akifundisha anasema mpigieni makofi. Kwa hiyo na mwalimu naye anapenda kuona kwamba amefanya kazi, alafu mamlaka zinazomsimamia zimetambua.
Leo ilikuwa ni siku ya walimu, ilikuwa ni siku ambayo tunasherekea kuwapongeza walimu pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali ambao wameweza kufanya usimamizi mzuri pamoja na ufundishaji na ujifunzaji mashuleni. Mimi nikiwa mkuu wa shule wa Mustafa Sabodo, lakini nikiwa pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Wakuu wa Shule Mtwara TAOSA, nimekuwa sehemu ya kuwaunganisha wakuu wa shule pamoja na walimu katika kupambania malengo ya kihalmashauri na malengo ya shule moja moja. MTWARADC tumefanya vizuri, tumepiga hatua kimsingi kutoka ufaulu bora wa asilimia 30.3 mpaka ufaulu bora wa asilimia 48. Lakini ufaulu wa jumla kutoka asilimia 92 mpaka asilimia 99.4. Ulikuwa ni ufaulu mkubwa sana. Lakini shule ambazo zimefuta sifuri zilikuwa wakati fulani ni shule mbili tu, shule moja, lakini kwa mwaka huu shule 17 za kidato cha 4 zimefuta sifuri. Ni maendeleo makubwa. Hivyo kwa ngazi ya shule ambayo ni Mustafa Sabodo, mimi pamoja na timu yangu, walimu wangu na stafu nzima, watumishi wasio walimu, tumejipanga kuleta mafanikio ya kitaaluma pale shuleni. Toka tulikoanza miaka 5 iliyopita mpaka sasa, utaona grafu ya shule ya sekondari Mustafa Sabodo ikiwa inapaa. Kwa mfano, nilichukua shule ikiwa na GPA ya 2.8, lakini leo tunazungumzia GPA ya 2.4. Ni mafanikio makubwa kwa maana kujenga kacha au utamaduni wa ufaulu, utamaduni wa shule katika masuala ya ufundishaji na ujifunzaji, lakini kuishi vizuri na walimu. Kuishi vizuri na walimu, kuweka malengo yanayojibika, malengo ambayo yanagusa utashi wa kishule na utashi wa mwalimu mmoja mmoja. Hichi ni kitu ambacho kimetufanya Sabodo kuwa timu moja. Walimu kila mmoja anajua wajibu wake wa kuhakikisha kila mtoto anapata matokeo mazuri, shule inapata matokeo mazuri ambayo kila mwalimu atajivunia kwamba haya ni matokeo yangu.